Dada mambo? Fresh, mambo vipi? Unaweza tukapeana mkono kidogo. Habari? Fresh.
Fresh kabisa.
Unaitwa nani?
Nana.
Unaitwa nani?
Nana.
Ah, Nana. Aha. Sasa Nana, mimi labda nitambulisha kwanza nani hii nini wazifa wangu kwenye nchi hii. Mimi ni afisa kigavi wa TANESCO. Nimesoma miaka 4 India.
Samahani kaka, naomba tuende kwenye point.
Yani point ni kwamba mimi nilivyokutazama unatoka kule ukiwa na ushungi wako nikakufananisha sana na kwenye maandiko ya nani huyu wakati mke wake nani mke wa Rutu anatokea nani Saudi Arabia kwenda nani, nikakuona kama vile nikasema huyu, hebu ngoja nizungumze naye. Mimi sijawahi kuolewa, eti kuolewa, sijawahi kuoa. Umeona? Na mimi kuna wakati fulani kutokana na elimu yangu. Kwanza mimi nimesoma Saudi Arabia.
Samahani, tuachane na mambo ya shule, tuende kwenye point.
Aha. Point. Mimi kiukweli nimezamiria. Nimezamiria. Ukisoma kitabu cha nani hapa paka 12 hapa kinasema mtu asemaye ukweli ndio atakayeuona ufalme wa mbingu. Sasa na mimi nilivyokuona nikasema mbona moyo wangu kuna kitu nataka kuzungumza.
Samahani kaka.
Nani? Hivi naferi wapi? Napata bahati kabisa simama na vyombo. Lakini nikitaka kuweka vitu mtoto ndo anaondoka yule, neno dogo tu pale, nakupenda, I love you. Pale nimeshindwa hata kuzungumza mimi pale, I love you. Hem, ngoja. Dada, samahani, naomba nikuulize swali. Umeolewa? Ah, sijaolewa. Mimi moyo wangu umekupenda, unasemaje? Ndio, hata mimi nimekupenda. Mbona neno dogo tu hilo nashindwaje? Ah, kwanza ni kazi ndogo. Nikimuona tu namba za simu kwa nipe, naomba namba za simu. Akinashindwa kwa arrivement, nampeleka kwenye message. Kesho, nani baadaye baadaye. Haro haro. Ah, kazi sana yani. Sana sana.